Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema habari ya mume na mke kuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Mada yangu ya leo inasema usiweke mtu wa tatu katika ndoa. Usiweke mtu wa tatu katika ndoa. Hii ina maana gani? Ndoa ni ya watu wawili tu, muoaji na muolewa, muolewa na muoaji. Hawa ndiyo wana hati miliki ya maamuzi katika ndoa yao, ya kuishi pamoja, kupendana, kuheshimiana, kuthaminiana. Mtu wa tatu katika ndoa ni muharibifu. Ukiingiza mtu wa tatu katika ndoa umeingiza shetani. Hii ina maana gani? Ni kwamba usitake mambo yako ya ndoa yawe public. Usimwamini mtu kuwa mshauri wako wa ndoa na kumweka katikati. Hapana, mambo ya ndoa ni ya mume na mke. Ukiingiza mtu wa tatu ukamfanya awe mfadhili, awe mlezi, awe mwamuzi katika ndoa yako, na kuhakikishia hiyo ndoa itavunjika. Sikiliza, Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkeo, nao watakuwa mwili mmoja, nao walikuwa uchi wote. Biblia inasema mwanamke alitwaliwa kwenye nyama ya mwanaume, akatengenezwa akawa kiumbe hai. Sasa ninapenda kile ambacho Biblia inakisema kwamba mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Hebu nataka tujadili neno kuambatana. Watashikamana, watakubaliana, wataheshimiana, watakuwa kitu kimoja, watashikamana, wataambatana. Haleluya! Mungu anasema mtu ataacha baba yake, ataacha mama yake, ataambatana na mkewe. Tungesema hivi basi, mwamuzi wa ndoa atakuwa baba na mama. Sasa Biblia inasema na baba na mama utamuacha. Sasa kama baba na mama utamwacha, huyu watatu katika ndoa yako ni nani? Huyu watatu, si kwamba hakuna mtu watatu, umo katikati yako na mke wako atakuwepo watatu, Roho Mtakatifu, lakini sio mwanadamu. Kuna watu ambao wanachukua muda mwingi wa mama anatoa siri za mume wake kwa kila mtu ambaye ni rafiki yake. Nataka niwaambie, aibu ya mume wako ni aibu yako, aibu ya mke wako ni aibu yako. Ficha aibu ya mke wako, ficha aibu ya mume wako. Tunzianeni siri. Jengeni tabia ya kuheshimiana na kuthaminiana. Jengeni tabia ya kumjali mwenzako. Na shida inakuja ni pale ambako kila mtu ajui wajibu wake katika familia. Ikiwa mwanamke hatajua wajibu wake katika familia, ikiwa mwanaume hatajua wajibu wake katika familia, mambo yataenda shagara bagara, mambo yataenda ndivyo sivyo, kwa sababu kila mtu ana eneo lake. Maandiko yamesema, enyi waume wapendeni wake zenu, na maandiko yanasema enyi wake watiini waume zenu kama kanisa linavyomtii Kristo. Hebu fikiria ni utii wa aina gani huo ambao kanisa linamtii Kristo? Yaani kama kanisa linavyomtii Kristo ndivyo na mke anavyotakiwa kumtii mume wake. Kama Kristo anavyolipenda kanisa ndivyo na mwanaume anatakiwa ampende mke wake, amtendee yaliyo mema siku zote za maisha yake, asimfanyie hiana mke wa ujana wako. Usimfanyie hiana mke wa ujana wako. Sikiliza nikwambie, maana Mungu amechukia kuachana. Haleluya! Mwanamke Mwenye kumheshimu mume wake atakula matunda sana, na mwanaume mwenye kumpenda mke wake atakula vinono vyote vya mke wake. Lakini kama unamuona mke wako ni kama baragara tu, kama mandazi ya sokoni, unamuona mume wako ni kama muhuni fulani hivi, hakika nakwambia utaingiza mtu wa tatu. Unaweza ukaingiza mtu wa tatu akawa baraa. Unaweza ukaingiza mtu wa tatu mapenzi, ukaingiza mtu wa tatu awe mshauri wa ndoa yako, na bahati mbaya siku zote anakushauri vibaya, kwa sababu si mpango wa Mungu uwe na mshauri wa tatu. Ndio maana mara nyingi unakuta watu walio na washauri katika ndoa wote wanawashauri vibaya. Usikubali ushauri wa mtu yeyote unaoweza kuleta kuharibu ndoa yako. Usikubali maneno ya mtu yeyote ambayo atakuletea, ambayo yanaweza kuvuruga ndoa yako. Usikubali. Usikubali. Hebu jenga tabia ya kuamini mke wako, jenga tabia ya kuamini mume wako, jenga tabia ya kumaliza matatizo yenu, jenga tabia ya kukaa na kujadili we na mke wako juu ya yale mambo yanayowahusu. Usiingize mtu wa tatu katikati yenu, awe wifi, awe shangazi, awe mjomba, awe mama, awe bibi, mtu wa tatu hapana. Mtu wa tatu pekee anayetakiwa kuingia hapo ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye peke yake unatakiwa muingize. Kwa hiyo usiingize mtu wa tatu katika ndoa yako. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo. Ninaitwa Mchungaji Joseph Petro. Mungu akubariki. Amen.